Anahitaji attention katika kuachia kazi yake, lakini pia hata sisi rapper wa Tanzania pia tunawategemea mashabiki pia wa Kenya. Sisi sio wasanii legelege au sio marapa ambao ni wazembe au wakukurupuka kufanya kitu. Ukiamua mtu kama huyo ni mlaini, kwa sababu kama unaamua kutubu unaogopa na unaweza kusema kwamba mimi ni wasichukulii serious na nini, huo ni uoga.
E bwana, leo nimeamua kumtembelea mwanangu sana Rasco Sembo. Sasa hivi ukizungumzia wanamuziki wa kizazi kipya wa hip hop huwezi kumkosa kumtaja Rasco Sembo. Anakuja moto sana. So leo nimeamua kumtafuta ili nipige naye story kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. Tumeona bwana mwanamuziki wa hip hop kule Kenya ameweza kuwa challenge kidogo na wameweza kuamka. Rasco Sembo hapa ataenda kutufungukia haya ambayo yanaendelea sasa hivi mtandaoni. Kaka mambo vipi?
Shwari, inakuaje?
Poa mzima.
Yeah, fresh kama ka.
Nakuona umepoa mwenyewe.
Sasa unakuaje mwana hip hop afu upoi? Lazima upoe.
Nakuona magoma yako yanaenda.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua mziki wa hip hop ndo mziki ambao mimi unanifanya naishi, nalipa kodi. Umeona bana. Kwa hiyo unavyoona natoa kazi zinapokelewa vizuri, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Yeah.
Lakini watu wanashangaa imekuwaje umetoa Mwara Mfalme pale kabla haijakaa sawa umekuja kudondosha Dua. Idea ya Dua ilikuwaje?
Idea always mimi waga zinakuja tu from nowhere, kwa sababu ujue huwezi kujua ni lini au saa ngapi au dakika gani ambayo unapata kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo shangaa hata hapa tumemaliza interview labda nimepata idea hata inaitwa mic. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho kinanizunguka mimi waga napata nafasi ya kukizungumzia. So idea ya Dua ilikuja kwa sababu nitaka niongelee vitu tu ambavyo tunavipitia kama vijana. Umeona? Lakini pia nitaka kuinspire vijana wenzangu kwa sababu unajua niliona nifanya mapiano lakini ni chane humu ndani, lakini pia nifanye inspiration, nisifanye kama wenzangu walivyofanya, si unamwimbia dem, sijui unaenda kuimbia starehe tu, unaona. Kwa hiyo nikaona nichanganye, lakini humu ndani nikaona nielimishe, kwa sababu mimi napenda sana music ambayo unaelimisha sana sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni msanii ambaye nafanya inspiration, so nikaona kwenye mapiano nifanye inspiration, na nashukuru wimbo wa Dua umekuwa ni wimbo ambao umepokelewa vizuri, na sijatoa video lakini nimeona ni mapokezi mazuri kwa kweli yeah.
Watu wanasema kwamba mziki wa hip hop bwana ni mgumu sana. Yaani unakuwa unahitaji akili fulani hivi iliyotulia. Wewe umechukua, yani ilikuchukua ugumu gani au urahisi gani kuingia kwenye huo mziki?
Sasa unajua kila mtu anapozaliwa na kipaji ni sasa na wewe ulivyozaliwa unaanza kufanya interview, unahoji, umekuwa mtangazaji, unajua. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kila kitu kina nafasi yake na Mwenyezi Mungu na anakupa hiyo talent, anakupa kipaji. Kwa hiyo mpaka nimekuja kuanza kufanya music, ina maana nilikuwa na talent tayari, napenda kitu ninachokifanya. Kwa hiyo imekuwa hivyo tu, nimejikuta mwenyewe napenda music, napenda muziki wa hip hop, so hivyo.
Ulishia kupitia changamoto yote kwenye mziki wako hadi ukatamani kukata tamaa kabisa?
Hey, hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani sio kwenye muziki tu. Kwa sababu mimi nilikuwa na maisha mengine before sijawa hapa. Nilikuwa nafanya kazi ndogo ndogo tu huko mikoani. Kwa hiyo pia nishawahi kukatishwa tamaa, nishawahi kukata tamaa kwa hivyo vitu. Lakini unavyozidi kupambana na kuachia kazi na unavyoamini kile unachokifanya basi unafanikiwa.
Okay bwana, jana au juzi kuna mwanetu au msanii mwenzako Khaligraph kutokea pale nchini Kenya aliweza kuwa challenge kusema kwamba Watanzania wa hip hop bwana au wanamuziki wa hip hop huku Tanzania wamelala sana, hawajachangamka, wengine wamehamia kwenye mapiano, yani ni kama wamehususa muziki wa hip hop. Wewe imekaja kwako na ulivyopata hii taarifa ulichukuliaje?
Mimi siwezi kuzungumzia katika uzuri au ubaya. Umeona bana, kwa sababu ubaya pia ni mzuri na uzuri pia ni mzuri. Kwa hiyo mimi naamini katika engo zote, kwa sababu kauli yake pia sio mbaya. Unajua hata mimi naweza nikaamka asubuhi nikaongea kile ambacho najisikia kuongea. Kwa hiyo alivyosema vile tumeona kabisa kuna wasanii wa hip hop ambao wameamka pia, unaona kabisa wamefanyeje, wameweza kutumia ile challenge yake pia kuweza kufanya hivyo. So huwezi kuelewa ni target gani yeye aliyokuwa nayo na yeye, umeona bana. Lakini kikubwa ni kwamba namshukuru kwa sababu ameleta challenge na wasanii wa hip hop. Kweli muziki wa hip hop umeona Tanzania watu wengi umekuwa umezungumziwa sana kuliko muziki mwingine, umekuwa umetake headline na nini.
Sasa hivi tunafanya interview kwa sababu ya hicho kitu unaniuliza pia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Khaligraph amefanya kitu kizuri, lakini pia huwezi kujua pia hata target zake, lakini ni kitu kizuri na mimi nampongeza. Lakini pia ukisema kwamba mziki wa hip hop the way alivyosema yeye kwamba hamna marapa ambao ni wakali au wafanye vizuri, hiyo mimi napinga kwa 100% kwa sababu ujue Khaligraph pia ni msanii ambaye mimi nimemfahamu kupitia nyimbo ambazo alifanya pia na wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. So naweza nikasema hivyo, ila kitu alichokifanya ni kizuri, sio kibaya, ni challenge nzuri, lakini sasa imekuwa nzuri, imekaa kibiashara sasa. Umeona bana, imekaa kibiashara zaidi. Yeah, hicho ndo kitu kubwa ambacho nimefurahi.
Kwa ni kweli kwamba muziki wa hip hop hapa Tanzania ulikuwa umelala?
Sasa kama mziki umelala, kuseme kwamba inabidi sasa uamshe au uamke uende wapi? Kama ulikuwa umelala. Mziki wa hip hop ulikuwa hujalala. Umeona bana, watu walikuwa wanafanya mangoma, mangoma yanatoka, kazi zinatoka. Mimi mbona Mwanamfalme nimeachana imefaa vizuri na ni hip hop. Umeona? Ila ulikuwa hujalala. Ila yeye ni hivyo tu, maybe huwezi kujua target zake kama nilivyosema, maybe alikuwa anahitaji attention katika kuachia kazi yake. Umeona bana, au vipi? Lakini mziki wa bongo haujalala.
Tumeona wasanii wa hip hop bwana wameweza kuja juu sana na wengine wameweza kutoa ngoma zao kwa ajili ya kumdisi au kumjibu yeye. We vipi, hujategemea kutoa ngoma kwa ajili ya kumjibu yeye?
Wakitoa wale mi inatosha, sio lazima mi nitoe. Wakitoa wale wakimjibu wasanii wenzangu, mi naona inatosha, haina haja kwanza tena mi kwanza kujibishana naye, kwa sababu mi naona ni sawa wao kama wameniwakilisha na wametuwakilisha marapa wengine vizuri, lakini sasa hatuwezi wote tukasema twende tukamshambulie mtu mmoja wakati kuna wenzetu Rosa Ree mwenyewe tu kashamalizana naye. Kwa hiyo haina haja tena kwanza kubishana naye, kwa sababu mi tayari nishawakilishwa na mabrother na masista, so haina haja.
Lakini wewe pia ni msanii na aliongelea wasanii wote. Huoni kama kuna haja ya kumjibu?
Sasa kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukija ukaambiwa acha hiki unachokifanya utaacha, au ukiambiwa asubuhi fanya hiki na hiki utafanya. Lazima uangalie na wewe mipango yako. Mimi huwezi kunikurupusha ukaniambia eti fanya hiki fanya hiki, kwa siwezi. Kwa hiyo sasa hiyo sasa isije kama lazima, hiyo haina ulazima. Umeona bana? Kwa sababu mimi pia na vitu vyangu nafanya na mambo yangu. Kwa hiyo kusikilizana ni sawa, lakini kufatana pia kwangu mimi sio sawa. So siwezi nikakurupuka nikafanya tu, umeona. Lakini kwa mabrother ambao wamefanya, nime appreciate, nimesikiliza madude makali, yeye mwenyewe katoa dude lake kali zuri tu, umeona bana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kusiwepo tu ugomvi, umeona bana, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe anategemea mashabiki wa Tanzania, lakini pia hata sisi rapper wa Tanzania pia tunawategemea mashabiki pia wa Kenya, tuna mashabiki zetu. Kwa hiyo lazima kuwepo na ukaribu na urafiki wa aina hiyo kuliko kutengenezeana chuki kama hivyo, kwa sababu mimi nilivyoona watu wengi wamechukulia kama ugomvi, lakini sio ugomvi, watu wachukulie kama biashara. Ndio maana mimi nikaona haina haja ya kumjibu, kwa sababu kama wenzangu wameshatoa majibu tayari na wameshamjibu, basi haina haja mimi ya kuanza tena kwanza kumjibu. Mimi nawapongeza mablaza ambao wamefanya hivyo, shout out ya.
Kitu ambacho kiliwashangaza Watanzania au wanamuziki wa Bongo Flava ni kwamba alivyotoa ile list ya kwake ya kusema kwamba wanamuziki wa hip hop wamelala sana, mtu aliyekuwa attention kumjibu, active kumjibu ni Rosa Ree. Watu walienda mbali kusema hawa wanaume ni kama wamelala sana hadi wanasaidiwa kujibiwa na wanawake. Ukiangalia Rosa Ree ana mtoto, kuchukua muda wake kwenda kutunga nyimbo kwa ajili ya kumjibu yule jamaa ni kama mlikuwa mmelala fulani hivi.
Sisi tunataka vitu vizito, hivyo vilaini ndio tunawaachia hawa kina Rosa Ree. Sisi tunataka vitu vizito, umeona bana. Ndio maana umeona Rosa Ree katoa dude lake limemkalisha, umeona bana, limemkalisha bwana Khaligraph. Kwa hiyo sisi tunataka vitu vigumu zaidi, yani umeona, yani hivi ni vilaini. So tumemwachia Rosa Ree dada yetu. Umeona, kama kuna na wengine pia marapa wamejitokeza wamemjibu, ni kitu kizuri. Lakini sio kwamba sijui tulikuwa nyuma au tumefanyeje, hapana, kwa sababu ya Mimi kwangu nimeona sio kitu kizito sana, yani sio, yani ni kitu chepesi, umeona bana, kwa sababu hata nimesikiliza mistari yake karapu vizuri, style nzuri, lakini maneno mepesi sana. Kama mwana hip hop huwezi ukawa unaongea maneno mepesi kiasi hicho. Kwa hiyo ndo maana nafikiri marapo wengi wameweza kunyamaza, kwa sababu ukimzungumzia kama Fid Q, Stamina, Roma, umeona bana, kuna marapa wengi tu wakali wakisema waanze kuandika kweli Khaligraph hawezi kuona ndani, ni ngumu. Kwa hiyo ndo maana pia tumeona tu tumuachie hawa waweze kumjibu, amalizane naye tu.
Wengi wanasema kwamba Khaligraph alikuwa anatafuta kiki kwa Watanzania kwa sababu Watanzania bwana wako active sana kujibu hizi vitu. Na nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na posti ya Mwijaku kusema kwamba Khaligraph ameweza kucheza na akili za Watanzania na ameweza kupata kile ambacho alikuwa anakitaka na ameweza kujivunia followers wengi kupitia Watanzania. Hii imekaja kwako?
Hakuna mtu aliocheza naye, hajacheza na akili ya mtu. Mimi mbona hajacheza na akili yangu? Angecheza na akili yangu labda ungeona niko studio nishatoa dude. Hawajacheza na akili yangu. Umeona? Labda kama amecheza na akili za wengine sawa, lakini sisi wa Tanzania sio wapumbavu au marapa wa Tanzania sio wajinga kukurupuka kufanya vitu kwa haraka haraka. Umeona bana? Na hao ambao wametoa pia nafikiri wametoa tu kwamba oya, yani hawajatoa kwamba wametoa ile serious sana, kwa sababu ingekuwa ni serious sana nafikiri hata Khaligraph angezima simu kwanza, angejichimbia, kwa sababu si tunaandika sana, yani si tunaandika sana, tuna maneno mengi, yani maneno, ukitaka maneno ya shombo yako hapa, ukitaka maneno ya kujigamba yako hapa, ukitaka maneno yoyote unayotaka wewe, wana hip hop wa Tanzania wanayo. Kwa hiyo nafikiri hivyo yani.
Leo umetembelea kule Instagram kwenye page ya Khaligraph?
Hey, si nimetembelea jana usiku, mara mwisho jana usiku.
Leo asubuhi hujatembelea kabisa?
Leo sijatembelea kwa sababu nimeamka kidogo, muda ulikuwa umeenda, nimekesha studio. Kwa hiyo nimeamka na mishemishe zingine na nini na nini, lakini sijamtembelea kabisa.
Okay bwana, mimi leo nimebahatika kumtembelea na nimekutana ameposti nini clip yake akiwa anakula matunda pale na akiongea kwamba hichi kitu Watanzania wamekichukulia serious sana, lakini ile yeye lengo lake lilikuwa sio ugomvi, kwa sababu tumeona Mwijaku ameenda mbali sana, ameanza kuingiza kabisa hadi nchi na Watanzania wengine kusema kwamba sisi Watanzania tunazidi wa Kenya kimafanikio. Kwa hiyo Khaligraph amekuja amekanusha na kusema kwamba hii ilikuwa tu ni kutaka tu kuamsha muziki wenu wa hip hop, lakini hakuwa serious kama wengi walivyochukulia. Hiyo wewe umepokeaje? Ni kweli hakuwa serious au amekuja tu kuomba msamaha?
Ndio maana nakwambia kwamba sisi sio wasanii legelege au sio marapa ambao ni wazembe au wakukurupuka kufanya kitu, kwa sababu sisi tunahitaji vitu vizito, sio vitu vilaini. Kwa sababu ukiamua mtu kama huyo ni mlaini, kwa sababu kama unaamua kutubu unaogopa na unaweza kusema kwamba mimi ni wasichukulii serious na nini, huo ni uoga kwanza, cha kwanza. Umeona, huo ni uoga. Ndio maana umeona wasanii wengi wameona kama huyu jamaa anatu disrespect kwa sababu hata mashairi yake hayana uzito kivile, unajua. Ndio maana umeona hata kwa waliomjibu hawajamjibu wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri kaogopa, umeona bana, kaona Tanzania hawa wakinichukulia serious naweza hata mwenyewe nikakata hata tamaa ya vitu vingine. Kwa hiyo huo mimi nimeona kama ni uoga, angeendelea tu kutamba kama alivyokuwa anatamba mwanzoni, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamwangalia tu. Mimi kuna watu ambao hawajamjibu, lakini uhakika kama wangeamua kushindua mashine zao au mimi ningeamua kuingia studio nikaandike, nafikiri pasingekalika. Ila sasa tumeona ni vitu virahisi, yani ni mwepesi sana, yani hata maneno yake ni mepesi, posti yake nyepesi, yani kwao ni uoga hivyo yani.
Najua ni msanii unatembelea kwenye mitandao ya kijamii na umekutana hii kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia kwenye upande wa Bongo Flava, Alikiba pamoja na Diamond. Ukiongelea wasanii wakubwa hapa Tanzania kwa upande wa Bongo Flava huwezi kumkosa Alikiba na Diamond Platnumz. Ukipewa nafasi ya kukaa kati kuwashauri wa watu kwenye muziki wao, utawashauri nini?
Mi kwanza nawapenda Umeona bana, napenda wanavyotuwakilisha vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia wamekuwa ni watu ambao pia wamebeba inspiration za vijana wengi sana mtaani ambao pia wanapenda kufikia mafanikio katika kiwanda cha mziki. Umeona bana. Kwa mimi nawapongeza, lakini nachowashauri waendelee kupiga kazi, tuendelee kupambana, tushikane mkono, tupeane support, kwa sababu ukiangalia pia mziki wetu bado unahitaji kusapotiwa sana ili tuweze kwenda international zaidi. Kwa hiyo watu tu tusapotiane, washikane mkono, wapendane, wapeane ideas na nini. Hivyo ndo vitu ambavyo vinahitajika ili tuweze kuikuza sanaa yetu zaidi kwenda international zaidi. Hicho ndo kitu ambacho nawaambia, lakini kikubwa tupige kazi.
Unaamini Diamond na Alikiba wanaweza kukaa meza moja?
Mimi naaminigi katika kufanya kazi. Naamini katika kufanya kazi. Hivyo vitu vya kukaa sehemu moja si nini, ni wao sawa wanaamua. Na mimi siwezi kujaji hilo kwamba wanaweza, kwa sababu sitaki kuongelea sana hivyo vitu, lakini mimi na imani kabisa kama wao pia wakiamua, sababu si binadamu. Umeona bana, binadamu ni wasanii. Umeona, sidhani kama kuna tatizo kubwa ambalo linaweza kumfanya mtu asikae sehemu moja na mtu. Ni uongo. Umeona bana. So nafikiri tu kibiashara zaidi, kwa sababu unajua sometimes unakuta hata watu unaowafanyia kazi wanataka hivyo vitu. Mashabiki kama wanataka ugomvi na nyewe mnapiga hela, sasa kwa nini tusigombane? Tunagombana kwa sababu tunapiga hela. Lakini kama hakuna hela kwa nini tusigombane? Tunaacha ugomvi kama hakuna hela. So kama biashara ipo, watu wanagombana wanapata hela, basi watu sasa wataacha ugomvi kweli? Inabidi waendelee kutengenezea hivyo vitu, waendelee kugombana. Na mimi nachoona waendelee kufanya kazi zaidi ya.
Vipi uishie kupata idea kwamba nigombane na msanii mwenzangu ili kutengeneza hela?
Mimi akija msanii hapa ananiambia wewe tugombane, kuna mtonyo tufanye 1 2 3, mipango iko vizuri. Tunagombana kibiashara. Tunagombana kibiashara. Umeona bana, lakini sio kugombana ile serious. Umeona, lakini kibiashara mimi naweza. Yeah.
Kwa unaamini kwamba Young Lunya na Young Killer wanagombana kibiashara ni ile bifu ya serious kabisa?
Sasa hapo mimi sijui mioni mwao. Sijui mioni mwao, lakini biashara yote lazima iwe na competition. Lazima iwe na ushindani. Kwa hiyo pia sometimes ushindani unaweza ukakufanya pia ukawa na chuki ya kweli kweli. Umeona bana. Kwa hiyo mi sijui mioyo yao, lakini mi naona tu wanafanya kazi, kila mtu anafanya vitu vyake, wanachia kazi kivyao na nini. Mashabiki ndo watu ambao wa kwanza kutengeneza hayo maneno, kutengeneza hizo chuki, kutengeneza nini. Lakini mi na imani wao wanafanya sana kazi ya.
Rasco, naomba nikuulize swali la kizushi. Wewe ngoma zako waga unaandika mwenyewe unaandikiwa?
Mi naandika mwenyewe naandika, lakini pia nikiwa studio kama kuna mtu akileta idea tuna share, umeona, tunapata kitu kizuri, kwa sababu end of the day mimi naamini katika watu, tunashirikiana, umeona, ila kazi zangu mimi waga naandika mwenyewe, kila kitu naandika mwenyewe, ila kuna ule ushauri, unajua kushauriana, kupeana mawazo, ideas na nini, hivyo vitu vinaruhusiwa, vipo, umeona. Na kama akija mtu akaniandikia mimi naweza nikachukua kama kitu ni kizuri, kwa sababu tunachotaka ni kufanya muziki mzuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja na idea nzuri, basi naipokea, tunaifanyia kazi, lakini always naandika mwenyewe.
Ushawahi kubahatika kumwandikia mdada nyimbo?
Wengi, wadada wengi nishawaandikia, wengi sana, na sijawahi kuwa mention sehemu yoyote, na sitaki kuwa mention wala kuwaongelea, lakini ni wengi nisha support na hivyo.
Ushawahi kupata madhara yoyote baada ya kumwandikia msanii wa kike nyimbo?
Sasa hata madhara yakitokea watu hawawezi kujua, na mimi mwenyewe siwezi kusema. Kwa hiyo hata yakitokea madhara ni mimi na yeye. Of course yapo, changamoto zipo, madhara yapo, lakini ni ya kawaida ambayo mimi na flash, tunaendelea na maisha mengine na wote bado naongea nao vizuri, tuna vibe, tuna ball, wengine nimefanya nao collab. Umeona bana. Kwa hiyo madhara yapo, sio kwamba yapo, ila kikubwa ni tunaangalia nini tunakihitaji na tunafanya nini na tunataka kwenda wapi. Yeah.